Sawa, asante sana. Huyu jamaa ameongea, umejua ana support serikali. Mimi sioni kitu wanafanya. Juu huyo madam, huyo sijui anaitwa First Lady. Hata kama alienda huko, alienda Kianja. Kianja huko ni TZ huko. Yeye alienda kusaidia watu wa boda, wako boda huko. Na yeye bado ni pastor. Na ni pastor anaenda kuhubiri huko. Hakuenda kusaidia watu. Alienda kukunini mambo ya injili huko. Mimi nataka kusema, nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi. Mimi hata hizo matopics mimi siwezi ongea juu yake. Mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi. Saa hii anatembea anasema anataka kutengeneza hiyo chama ya ODM tukue strong. Na mimi nimekubali na hiyo kitu baba anafanya sana. Lakini baba, huwezi kuosha nje ya sahani lakini ndani ni chafu. Hiyo tumekataa. Bado tutapata kolera juu utaweka chakula hapo. Hautaweka nje. Hapo hiyo ndani ya hiyo chama kuna wengine wabaya sana. Kusema tu kweli, kuna wengine wabaya sana. Mimi nimeona Raila akitembea saa hii. Ako tu na huyu mbunge wa game. Huyo ndiye Mjaluo ako naye peke yake. Ama nchi wa game, mbunge wa Ugenya ndiye ako nayo. Si wengine walienda wapi? Si wana pesa, si wako wapi? Alafu ikifika 2027 anasema mimi nimeshapigania chama. Umepigania naye aje na uko kwa kitanda? Unalala na Raila, kama Raila ndiye ako na 70 years and above na anatembea. Wewe uko na 50, uko na 45, uko na 38. We kazi yako ni kusurura tu na hata kuna development wanatuletea. Mimi nataka kumwambia Wakenya, na mimi sijui Wakenya tunakanga aje, sijui tulilaniwa ama tulifanyiwa nini. Mimi kitu naona Central, kusema tu kweli, kitu naona inafanyika Central, lakini niona ikifanyika Meru. Kama gavana wa Meru anasema yeye kama Ruto ni Zakayo, yeye sasa ni Mrs. Zakayo. Uliona kitu kama hiyo? Amekubali kukuwa Mrs. Zakayo. Eh? Alisema, si mimi ndiye nimesema. Amekubali kukuwa Mrs. Zakayo. It means bwana, tupige rada. Wewe unakuja hapa unasema ati 2027 kutoa Ruto ni rahisi. Baba, rudi kwa msalaba yako. Rudi kwa msalaba or else mtu mmoja kufe kabla 2027. Sikudanganyi. Vile nimeona naye watu wa Meru wanasherehekea hivi hivi. Na bwana, ukijua juu mtu wa Central akisherehekea, anasherehekea mpaka wale walisaa kufa wanasherehekea. Sikudanganyi. Juu huwezi kudanganya hapa hadi tupige kelele Ruto atoke, alafu kesho utampigia kura. Aje? Aje? Kama ni ngumu tuache mambo ya 2027. Tujue huyu jamaa rule miaka 10 alafu tutoke tuende kabisa. Ama tugawie Kenya. Hatuwezi kuwa hadi kila saa tunapiga kelele. Wanasemanga kelele ya mkundu ipasui choo. Ipasui choo. Kelele ya mkundu haiwezi kupasui choo. Hata uare kiasi gani? Uare wapi? Uende wapi? Bado iko tu pale, constant. Inangoja tu lete ingine, iko tu pale itameza. Sasa it means kelele tunapiga hapa, ai, itatoa Ruto kweli? Hiyo ni kwa sababu nimesema kelele ya mkundu haiwezi pasua nyuma. Iwezi. Iwezi. Umejua sisi ni wa vijana, sisi tunalia. Mimi nalia kama kijana anakatwa. Mimi nakatwa nikiona Ruto wanakata pesa yangu. When sometimes mtu anaongea na akatwi. Mimi naongea kama mtu anakatwa. Bwana, mimi nakatwa pesa na nasikia uchungu sana. 800. Sijui sometimes ni 1,000. Hujui wanakata na wanapeleka wapi. At least anakata na atanipea at least. Lakini anakata anajenga na estate huko. Anajenga nyumba zake. Sijui mpaka siku gani utalia. Ukiongea hivi unapata kama mtu yeye kwa comment anakutusi. Mwingine anasema hey, hati wewe uko wapi? Wengine wameshaenda wapi? Hati wengine tulianza naye wako wapi? Hati sijui wameenda wapi? Wameenda wapi wapi? Mimi Kedi Songa Songa, mimi siombangi. Na itakuwa ngumu sana upate kwa TikTok niseme tap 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 ya mama yako. Mimi niko na nguvu na niko na kila kitu nafanya na niko sawa. Ya mwisho Nataka kumwambia Ruto, mimi Ruto si president. Kusema tu kweli, Ruto is not president. Kama wa Nigeria wanatoka tu all the way from West Africa hadi hapa, wanakuja kuoa wasichana. Wasichana wangapi sasa wamewajwa watu wa Nigeria? Eh? Alafu president yeye amenyamaza. Kitu nataka kumwambia watu wa Nigeria, wa Kenya tumedeclare war na watu wa Nigeria. Tumedeclare war na watu wa Nigeria. Oga, kama wewe ni pastor, wewe ni pastor wa Nigeria, usijawahi jaribu kanyaga Jacaranda. Kama wewe ni Mnigeria, wewe ni pastor, usiwahi kanyaga Jacaranda. Tunakungoja. Wawezi oa wasichana na sisi tunabaki bila kuoa. Hakuna Mkenya amesawa msichana wa Nigeria. Kwanza hata wakuji. Kazi yao ni kukuja hapa na pesa fake na wanaoa wasichana wa Kenya. Hatuwezi kubali hata kama hivyo. Kama msichana ni malaya, Mkenya kama ni malaya, kwa malaya kwa country yake. Wacha fanye malaya kwa country yake, hajafanya Nigeria. Kama anauza mwili, anauza mwili yake hapa Kenya, si Nigeria. Hata hiyo pesa unampea ni pesa imechorwa tu president ya Kenya, si ya Nigeria. Makende. Nataka kumwambia watu hivi, hiyo vitu zao wako naye, makende yao inatoka kwa Nigeria wanaleta hapa Kenya, tutakata. Kama Ruto hawezi kata makende wa Nigeria, sisi wa Kenya tutakata. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Huwezi toka all the way from West Africa unakuja kuwa watu wa East Africa. Makende ya watu wa West Africa. Hati mtu amepeleka kaburini. Juu ulimuua pesa. Pesa si yako, pesa ni ya Wakenya. Kwani imechorwa president wa Nigeria? Hati wanakuja na mdomo zao kubwa kubwa.
Na kunyakua mabibi wetu.
Hati wanaua watu. Na wanaua Wakenya. Bwana mimi nimekasirika baya sana. Hakuna sisi wangu wameua, lakini ukiua Mkenya umeua mimi. Saa hii mimi naweza toka hapa nipate kama huyu Mkenya hakuna kazi, anipee kazi. Hati wewe unasema Wakenya ni malaya. Tunafanya umalaya kwa country yetu. Sisi ndio tunajua the reason why tunafanya umalaya. Kazi hakuna. Wacha tufanye umalaya. Hey. Kazi hakuna. Wacha tufanye umalaya hapa Kenya, si Nigeria. Hata tukikunywa chang'aa, tunakunywa chang'aa hapa Kenya, si Nigeria. Hapa Kenya tuko na freedom ya kufanya kila kitu.
Kwani uliwapigia simu wakuje?
Hey. Hatukufikia mtu sima kuja hapa Kenya. Kenya ni yetu. Tunafanya vile tunataka hapa Kenya. Ukileta hiyo makende yako all the way from Nigeria unakuja hapa, tutakata. Tutakata hizo vitu zenu. Na ukijua wewe ni Sudanese, sisi tunajua Wajaluo kutoka South Sudan. Wewe pia jipanga kurudi. Kenya inakuja kubaya.